Kama mkuu wa mkoa ndiye msimamiaji wa halmashauri zote zinazokuwa katika mkoa wangu. Ni wajibu wangu kuangalia na kujiridhisha kwamba kazi zinafanywa kulingana na miongozo, sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, ninawaomba sana tusaidiane kusimamia miradi. Halmashauri zetu pamoja na halmashauri hii tuna changamoto kubwa sana ya matumizi ya fedha za miradi, kubwa sana. Nimeshazunguka kwenye miradi kadhaa, nimeenda nimeona shule ya Momoka tunajenga pale kwa fedha ambazo zimeletwa za SEQUIP. Nimekwenda kuangalia kituo cha afya Molo, ni Molo ile Mheshimiwa DC. Nimekwenda kuangalia Matanga, nimepita kwenye maeneo kadha wa kadha, sijaiona ile value for money ambayo tumekuwa tukizungumza kila wakati. Ukizunguka kwenye maeneo kadha wa kadha kwenye nchi hii ambayo tulipata fedha za shule za sekondari za kata milioni 470, shule zingine zimeshajengwa na zimemalizika kwa fedha hiyo. Lakini manispaa yetu hapa hapa mjini, hapa tu mjini, achana nje, hapa ni hapa nyuma, milioni 470 shule haitomalizika madarasa hata matatu. Ni masuala magumu na ni masuala ya fedhea. Ikiwa kwenye wilaya hii kuna mkuu wa wilaya, kwenye wilaya hii kuna injinia wa wilaya, kwenye halmashauri hii kuna wataalamu wako hapa ambao wameajiriwa, wanalipwa fedha na serikali kwa ajili ya kutimiza wajibu wao. Ni masuala ya fedheha sana. Halmashauri hii tuna baraza imara la madiwani, baraza ambalo linaongozwa na Chama cha Mapinduzi, wenye ilani yao, wenye fedha zao, wenye uchungu na rasilimali za Watanzania. Tuna wakurugenzi na makaimu wakurugenzi ambao wako hapa na wakuu wa vitengo mbalimbali ambao wana wajibu na jukumu la kuhakikisha kwamba kila kinachofanyiwa kazi pale kinaleta tija kwa manufaa ya Watanzania. Milioni 470 inajenga madarasa mawili, hati yatamalizika, na madarasa mawili yenyewe naambiwa pia kumbe yameshindikana kumalizika, mengine yanabaki maboma. Lakini tukikaa kwenye taarifa za habari jioni alivyo, tunaona mikoa mingine tena maeneo ambayo yako ndani ndani huko. Nimekwenda Nkasi kwa siku hiyo hiyo, nimekuta pale pamejengwa, wamejitahidi lakini si kadri inavyotakiwa. Watamaliza madarasa kama 11 yataisha, lakini watahitaji nyongeza kidogo ya fedha. Nimewaambia wataalamu wangu wakae pale waweze kufanya hesabu na kuangalia vizuri ule mradi utamalizikaje kwa fedha iliyopo. Sasa kwa shule kama hii hapa unafanyaje? Lakini pia tuna vyombo katika wilaya ambavyo vyote viko chini ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vyombo vyako uvitumie vifanye kazi kwa manufaa ya taifa. Mimi naomba niwaambie kwa muda ambao nitakuwa katika mkoa huu, ambao mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa kwenye podium mimi ndio mkuu wa mkoa, maana bado sijaenda kukaa pale. Kwa muda ambao nitakuwa hapa, sitovumilia, sitocheka, sitokenua na mtu yoyote kwenye masuala ya miradi. Wataalamu tupo. Haiwezekani fedha ya mradi inapoingia tu wataalamu watoe fedha wakanunue vifaa hata msingi haujaanza kuchimbwa. Haiwezekani. Wataalamu ushauri wanaotoa na mafundi na wanaojiamulia kwenda kujenga ni vitu ambavyo vinapishana katikati ya bahari. Haiwezekani.
BOQ inasema malumalu iwekwe ya 60 kwa 60, fundi anakwenda kuweka malumalu ya 20 kwa 20 kwenye jengo hilo hilo ambalo wataalamu wanaandikia dodoso kwa ajili ya kwenda kukagua ujenzi, mkurugenzi anaenda kukagua ujenzi na wengine wote, kila mtu anaenda kukagua ujenzi na analipwa posho kidogo kwenda kukagua ujenzi, lakini anakwenda kukagua ujenzi ambao anakuta fundi ameweka vimalumalu vidogodogo hivi, lakini BOQ inasema malumalu ilitakiwa pale ya 60 kwa 60, na watu wanajiridhisha na hakuna mtu anayeongea kitu kwenye swala hilo hapo.